Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Nimefurahi kukuona ukiwa hapa kusapoti juhudi za kijana mwenzio ambaye ni mpambanaji.
Kabisa kabisa, nafurahi pia kuwa hapa, yeah.
Nini ambacho unaweza kumzungumzia Kiredio usiku wa leo?
He's a hustler. He's different. Hivyo.
Mara kwanza ulimuona kwenye situation gani ambayo ulikubali content yake?
Hili alienda kumpa demu gari akasema ataje jina la bwana. Niliona it's so different. So I was trying even me. Nikachukua zawadi nikapelekea girlfriend wangu.
Alafu mambo akaeje? Au siri yako?
No, he knows me, yeah, of course, yeah.
Kujua. Okay, kitu gani kingine ambacho unapenda kwa Kiredio ambacho anakifanya creativity yake, labda ambao unafikiri kuna kijana mwingine labda angejifunza kutokea kwake?
Hustler tu. Yani ni hustler pia is different sababu content alikuja nayo haijawahi kuwa. So content nyingi ni ambazo zipo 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 zipo. So amekuja na kitu ambacho hajawahi kuona before. So he's different. Yeah.
Tunakujua wewe ni director wa masuala ya kamera, ni kama nyumbani kwako, kuchezea kamera ni kitu kidogo sana.
Kabisa.
Hebu unavyoona hizi content za wachekeshaji, kitu gani ambacho wewe unafikiri kwamba wakiaje kwenye masuala ya video?
Unajua generations zinabadilika. Ukiwa generation mpya imekuja na kitu, maana yake hata usiweke comment juu ya iko kitu, ujue ndo dunia yao. Unavyoweka mawazo yako, maana yake weka mawazo ya kizee kwenye dunia ya leo. Ndio inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo ukiona watu wamekuja na hiyo aina yao ya picha, aina yao ya kushutiji sijui na simu, ndio dunia yao. Kwa hiyo unatakiwa kuadapt vile wanavyofanya na uende nao sawa. Usijifanye unajua sana uzee wako.
Ila kuna kitu cha kufikiria kuhusu hizo video ambazo wanapandisha kwenye online, au ni right kwa vile
Kufikia nini? Wako sawa. Sasa watu wana appreciate, yeah.
hivi karibuni kutokea issue moja ya wasanii kufungiwa video zao, akiwemo Mbosso pamoja na timu nzima ya Mbosso, Billnass pamoja na Whozu.
Yeah, was.
Kwa kuwa wewe pia ni director ambao tunakujua ushafanya sana hizi kazi za filamu.
Yes.
Umegawa ile swala liligawa watu kwenye pande mbili. Kwa wewe ulitafsiri vipi?
Kugawa watu gani?
Kufikiria kwamba inaua creativity na vitu kama hivyo.
Hamna, sawa kitu kilikuwa kwenye mikono ya walezi wetu BASATA na kikaisha salama, maana yake kitu chatolewa uamuzi na maana yake hutaki kuweka comment mbele yake. Uamuzi utoka ni sahihi. Yeah.
Kwa kuwa wewe creativity inakufanya ufikirie zaidi kwamba hichi kitu no, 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 hichi ndugu yangu si unajua itakuwa shida huko mbele. Itakufanya sasa wewe tofauti na video za wenzetu nje.
Hapana. Kila uwanja una tamaduni zao. Wao watu wa nje wana tamaduni zao na sisi na tamaduni zetu. Kitu ambacho tamaduni zetu akiruhusu maana yake si hakitaki kufanyika, haijalishi kina uhitaji kiasi gani. Kama tamaduni akiruhusu basi hatuwezi kuvuka mipaka kwenda nje ya utamaduni wetu. Yeah.
Umeongelea kuhusiana na BASATA na nashukuru umeweza kugusia wewe mwenyewe kusema kwamba ni walezi wenu.
Ndio, ndio.
Nyinyi kama wasanii au watu ambao mnajihusisha na sanaa, mnaisaidia vipi BASATA katika kuhakikisha kwamba haipati shida kuwafungia wasanii, kwa sababu recently imekuwa ikifungia sana wasanii nyimbo zao?
Maisha.
Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais ameanza kuisaidia BASATA kwa kumweka Mwana FA kuwa naibu waziri. Kwa maana yake paka pale ni msaada tosha, sababu yeye ni msanii, kwa anaweza kuwa na perspective yetu sehemu, anaweza kuwa na perspective ya kisiasa in same time. Pia na watu kama kina Mike T wako COSOTA. So formation tu ya serikali inatosha kusaidia industry. Maana yake isingewafikiria watu kama kina Mwana FA, maana yake tungekuwa na long way to go, lakini mpaka hapo tayari tuko mikono salama. Vitu vingine na mabadiliko huja taratibu taratibu tu. Hata ukiangalia miaka 5 nyuma idadi ya kufungiwa na leo ni tofauti. Katika mwaka huu nadhani nyimbo ambazo zimefungiwa zidi 2 au 3, lakini miaka ya nyuma zilikuwa ni nyingi. So huoni kama ni mabadiliko?
So what the difference between BASATA ya zamani na BASATA ya sasa hivi?
So
Unaamini kwamba BASATA ya zamani ilikuwa haifanyi kazi yake ipasavyo na sasa hivi inajaribu kufanya kazi yake ipasavyo?
hapana, ila muda unavyozidi kwenda taasisi yote inazidi kuwa bora. Hata barabara za miaka 90 uzifanisha na barabara za mwaka 2023. Sasa utasema miaka 90 serikali kwa haifanyi kazi? Hapana, ilikuwa inafanya kazi, lakini kila kitu kina wakati wake. So BASATA ile ilikuwa sahihi kwa wakati ule na hii sasa hivi ni sahihi kwa wakati wake, na itakuja pia itakuwa bora kwa wakati huo. Yes.
Unapata nafasi ya kuishauri BASATA maybe iweze kufanya kitu kuhusiana na kwenye industry ya music, Kitu gani ambacho utaishauri ambacho nyinyi wasanii mnatamani kukifikisha lakini hampati time?
Sipati.
It is your time now.
Sasa kitu kinachoitwa ushauri, cha kwanza inabidi ukamshauri mtu mwenyewe kama kweli ushauri wako make sense, lakini kumshauri mtu hadharani maana yake sio kumshauri, ni kumdhalilisha.
Oh, really?
Yes.
Ansi, na issue moja ambayo nataka kujua kuhusu na ma video vixen ambao nyinyi mnawazalisha kwenye industry ya Vixen Tanzania.
Nipe issue. Video gani hiyo? Kina nani? Vixen gani?
Video Vixen Tanzania.
Yes.
Hivi hii industry ya Vixen jicho lenu mnataka muipeleke wapi?
Sasa mimi sio modeling agency. So I think it's swali ngumu kwangu.
Nyinyi ndio ambao mnawaita ma video vixen, mna promote
Ni modeling agency, na tuna script kwa modeling agency, ni wao ndo wana propose nani aje.
nani aje?
Professional as me, that's what I'm doing. Hiko ndo nachofanya. Sasa sijui kwa watu wengine hao.
Ushafanya video na vixen mbalimbali.
Si ndo modeling agency inamleta.
Lakini una nguvu ya kumchagua huyu anafaa na huyu hafai.
Artist ndo anachagua.
Sio director.
Kwa pamoja.
Okay, hili ni pengine naweza nikawa ni swali la mwisho.
Sawa sawa, nashukuru kwa swali la mwisho.
Hanscana, unaonekana na umbo fulani vidogo, lakini mambo ambayo unayafanya ni makubwa sana.
Kweli. Kama yapi?
Like the videos ambazo tunaziona ni kubwa na zinaenda kimataifa zaidi za kina Diamond Platnumz. What the secret behind all this, eh?
Upambanaji tuna utofauti kama anavyofanya kiredio. Lazima mpambanaji, mbona wangu anchanganya.
Okay.
Lazima mpambanaji, lazima utofauti. Utofauti ndio unakufanya upige hatua na kupambana zaidi ya hicho tu, hamna kingine.
Okay.
Industry ya directors sasa hivi unaonaje?
Iko sawa?
Poa.
Yeah.
Kuna lolote ambalo unaweza ukawapa ukashare na wenzio?
Sasa nitashare nao nikiwaona. Yeah.
Wakisikia video, wakitazama video hii, maybe inaweza ikaenda mbali zaidi.
Yaani nikiwaona tu nitawaambia ambacho nataka kuambia.
So tunakutana nao.
Kumwambia mtu kwenye media maana yake sasa wewe ni yako naye kujibu kwenye media.
Na kama una mengi sana ya kuambia.
Si ndio nikikutana nao nawaambiaga.
Lakini hii inaenda worldwide, right? Kuna yupo huko
Sasa kama kitu cha
Kuna mwingine ambaye anajifunza hata kuingia kwenye industry ya
kijijini anakusikiliza.
watanifikia to jump to another question, labda nitajibu vibaya.
directing.
Unajua nazo views hapa zinachanganya, unaonaje hizi view? View hatari hizi.
Lakini of course, poa basi nikwambie tutakutana baada ya event.
Kwa ni why view? Nashukuru.
Lakini naona
Au anasema mimi ngoja nikimbilie.
Thank you so much.
Unaonaje hizi view?
Wacha nifanye nisikitike kidogo.
Hizi view hata sema hizi view hazikufai.
kutoka mpeleke wapi ndugu yangu?
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.